Yes, e bwana, mambo vipi wewe mtazamaji wa Pangani TV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea kila aina ya habari. E bwana, kubwa lililonileta kwenu au kubwa lililonileta hapa au kubwa ambalo nyinyi mnataka kulisikia na kulichangia pia, maana hili ni swala zito sana. Kwa wewe ambaye hujasubscribe chaneli yako ya Pangani TV, basi huu ni wakati wako kwanza. Kabla hujamaliza hiyo video, basi unaweza ukasubscribe hapo, alafu ukishamaliza kuangalia hii video, ni wajibu wako kucomment, kwa sababu comment yako itakuwa na msaada mkubwa sana katika swala zima la maswala ya masumbwi, vitasa. Kama unavyoona picha hapo, basi ushajua tunataka kuongelea swala gani, au sio bwana? Swala ambalo tunataka kuliongelea hapa ni zito sana, ni zito sana, ambalo tumeona baadhi ya mabondia wakilalamika sana kuto kuonekana mapambano katika chaneli ya Azam TV. Wewe unadhania tatizo ni nini ambapo paka Azam TV kufungia kuonesha ngumi? Tuna maswali mengi sana ambayo tunajiuliza sisi pamoja na wewe, na hata mabondia wenyewe pia wanajiuliza hivyo hivyo kwamba sababu ni nini, na wao wameshakuwa wanapigana, wanaonekana, wanapata morali wa kutosha, wanajulikana kwenye mataifa baadhi baadhi, mikoani huko, lakini kwa sasa kwamba hatutaweza tena kuona mapambano katika chaneli yetu pendwa. Sosi kubwa ni nini? Bado tunashindwa kupata majibu kamili. Kwa hiyo ili tupate majibu kamili, basi ni wajibu wetu wewe pamoja na sisi kuchangia kwenye comment hapo, huenda tukapata majibu kwa ambaye yule anayefahamu majibu kamili na akaweza kutunyoshea hili swala, lakini inaumiza sana. Kwa hiyo shusha komenti yako ili tuweze kupata majibu. Na wewe ambaye huja subscribe, basi subscribe na ushare pia hii video, maana utakapo share basi na watu wataongezeka na comment zitakuwa nyingi na majibu yatapatikana. Hii ni Pangani TV, au sio bwana? Pangani Comedian, Pangani chocho kwa chocho. Sisi tunaangalia lile jema tukusogezee na wewe uweze kuchangia. Kwa hiyo tuchangie hili ili twende sawa. Kwa nini mapambano hayaoneshwi kwenye sinema zetu?
Ndamwambia.